Wabunge wa Bunge la Taifa wa chama cha Jubilee wamekuwa wakifanya mkutano na kiongozi wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi. Mkutano huo unajiri wiki mbili tu baada ya mwingine wa maseneta wa Jubilee kuandaliwa papo hapo, kisha baadaye kufuatwa na baadhi ya maseneta viongozi kupokonywa nyadhifa zao. Kipchumba Murkomen, Susan Kihika na vilevile Kindiki Kithure ni miongoni mwa maseneta ambao walibanduliwa na kurambishwa sakafu. Je, mkondo huo huo utafuatwa katika bunge la taifa? Tupate jibu hilo na mengine mengi zaidi kwa kujiunga na mwanahabari wetu Jeff Kirui, yuko katikati ya jiji. Jeff, tutarajie nini ama kufikia sasa fununu ni zipi? Je, huenda kunao wabunge wa taifa wakabanduliwa?
Naam, asante sana Lofty. Kufikia sasa taarifa ninazozipokea ni kwamba mkutano huo wa wabunge wa bunge la taifa umekamilika rasmi katika Ikulu, mkutano ambao ulikuwa unaongozwa na kinara wa chama cha Jubilee na pia Rais Uhuru Kenyatta. Na hivi sasa kuna mabadiliko ambayo yamefanyika katika madaraka ama uongozi katika bunge la taifa, na mojawapo ya wale viongozi ambao wamebanduliwa ni pamoja na kiranja walio wengi Ben Washiali, pia naibu wake Cecily Mbarire. Na taarifa nazozipokea ni kwamba atakayechukua nafasi ya Ben Washiali ni Emmanuel Wangwe, na ambaye atachukua nafasi ya naibu kiranja walio wengi ni Maoka Maore. Haya ni baadhi ya mabadiliko ambayo yametufikia kufikia sasa. Na pia Rais Uhuru Kenyatta kwenye mkutano huo anaarifiwa kwamba alisema kuna mabadiliko ambayo yatafanyika baada ya wiki mbili zijazo, na baadhi ya mabadiliko haya yatakuwa yanalenga kamati mbalimbali katika bunge la taifa. Na kuna pia kulikuwa na tetesi kwamba baadhi ya wale ambao wangebanduliwa ni pamoja na kiongozi wa walio wengi Aden Duale, lakini naweza kuarifu kwamba Aden Duale ameponea kubanduliwa kutoka nafasi hiyo ya kiranja kiongozi wa walio wengi. Haya ndio tu ni baadhi ya mabadiliko ambayo yanaendelea, na kufikia wiki mbili zijazo Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba kutakuwa na mabadiliko mengine, labda kulenga viongozi wa kamati mbalimbali, wale ambao wameonekana kwamba kuasi ama kwenda kinyume na matarajio ya kinara wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta. Na inavyobainika ni kwamba baadhi ya wanaolengwa ni pamoja na mbunge wa Kikuyu ambaye anaongoza kamati ya bajeti katika bunge la taifa Kimani Ichung'wah. Kuna pia kamati kuhusu uhasibu, kuna pia kamati kuhusu elimu inayoongozwa na Meli, kuna kamati inayoongozwa kamati kuhusu uchukuzi inayoongozwa na David Pkosing na naibu wake akiwa Moses Kuria. Hawa ni baadhi ya wale viongozi ama wanachama wanaoongoza kamati tofauti katika bunge la taifa ambao wanalengwa. Kumbuka kwamba tuliangalia jinsi kubanduliwa kwenye nafasi za uongozi ilivyoanza katika bunge la Seneti, na inabainika kwamba wale wote ambao wamekuwa wakiegemea upande wa naibu rais William Ruto wamebanduliwa kutoka nafasi. Na kwenye mchakato wa kumbandua naibu spika wa bunge la Seneti wiki jana, kulikuwa na hoja iliyotoka kwa kiongozi wa walio wachache katika bunge la Seneti James Orengo akisema kwamba kwa muda wa miezi miwili au mitatu zijazo kutakuwa na mabadiliko ambayo yatakuwa yanapelekwa bungeni, haswa mabadiliko yanayolenga kubadilisha katiba, na wanafaa kwamba wanasema kwamba bunge litakuwa na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba mabadiliko haya yanatekelezwa. Na labda watu wamehoji kwamba huenda mabadiliko yanayofanyika katika uongozi wa bunge ni kuhakikisha kwamba pindi tu mswada au mabadiliko haya yatakapofika bungeni, wale viongozi watasukuma, wale ambao wanawekwa sasa kwenye nyadhifa za uongozi watasukuma gurudumu hilo kuhakikisha kwamba mapendekezo yatakayowasilishwa bungeni yatapitishwa. Lofty.
Jeff, kabla nikuachilie tu, tulishuhudia ule wakati mwingine wa maseneta kwamba kuna baadhi ambao walikosa na hilo likawaletea kisirani. Je, kunao wabunge ambao wamekosa kufika leo?
Naam, kinyume na ilivyokuwa kwenye mkutano maalum wa maseneta, mkutano huu wa mabunge ama bunge la kitaifa, mkutano huu umeonekana kwamba wabunge wote kutoka chama cha Jubilee pamoja na vyama ambavyo vimekuwa vikishirikiana na chama cha Jubilee, mojawapo ikiwa ni KANU, wameweza kufika katika Ikulu. Wote walifika katika Ikulu, wale ambao wote waliweza, kinyume na ilivyoshuhudiwa katika bunge la Seneti ambapo baadhi ya maseneta walisusia mkutano huo, lakini wengine baadaye wakuja wakasema kwamba hawakupata mwaliko. Lakini mkutano huu wa leo, mkutano maalum, wabunge wote wameweza kufika na wote walipata mwaliko na wameweza kufanya mabadiliko ili pindi tu bunge litakaporejelea vikao vyake mwendo wa saa 8 leo, viongozi hao ambao wamechaguliwa upya ama wameteuliwa kuchukua nafasi hizo wataanza rasmi kuanza kutekeleza wajibu wao bungeni. Lofty.
Na asante sana. Kwa hivyo hii ni chumvi tu natuonyesha Jeff, lakini mchuzi wenyewe ni saa 8 baada ya kile kikao cha bunge ama vikao vile kurejelewa. Shukran sana kaka Jeff akitujuza.